Kitengo cha Kiswahili Fridah Mwaka ameshinda tuzo za mwanahabari bora barani Afrika katika tuzo za Lima ambazo ziliandaliwa nchini Ghana. Fridah alikuwa ameteuliwa kuwa mwanamke bora wa mwaka barani Afrika, kwa kimombo Outstanding Female News Anchor of the Year. Fridah ameshinda tuzo hilo kutokana na weledi wake katika fani ya usomaji wa taarifa za habari na kuteka anga barani kwa kuwasilisha vipindi kama vile Gumzo la Sato na habari za NTV Jioni, NTV Wikendi, NTV Sasa na zinginezo. Fridah alikuwa anashindana na wanahabari wenza kama vile Ngozi Aliyegub kutoka Nigeria, Abena Yanchira kutoka Ghana na Teresa Werarane kutoka Ghana pia.
Kongole in Swahili. Girl, look at you queening and taking over the continent.
Did you just say Kongole? Oh, that's really nice.
Yes.
You know, speaking Swahili, taking Swahili to South Africa. But anyway, asante sana. Na bila shaka nataka kusema asante kwa Wakenya wote kwa jumla, familia yangu, to all my friends, to all my fans, to Africa, to all my fans in the diaspora for actually believing in this young girl, taking this award in the outstanding category of the most outstanding news anchor in Africa. Oh my God, I am humbled. I don't know what the future holds, but I can say I'm truly humbled for the steady growth. Thank you, Africa.
Mtazamaji, hiki ni kituo cha washindi tu. Hapa tunashinda kutoka Afrika Kusini hadi Morocco kwenda Nigeria, tunashinda tu. NTV kituo nambari 1 cha taarifa hasa za Kiswahili.